Hawezi. Lakini mwanamke mwenye hekima na mwenye akili zake timamu atamlinda mume wake kwa maombi. Haleluya, haleluya. Ukisema unakimbizana naye utachoka, nakuta na ndoa yenyewe itakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa watu ni wako strong sana, wako imara sana. Ni neema ya Mungu iwabebe huko wanapokwenda. Huwezi kumlinda mwanaume. Niwaambie kweli, huwezi kumlinda mwanaume kwa akili hizi za kawaida. Huwezi kumlinda mwanaume si kwa kumtumia message, naomba uwe makini huko. Unaweza kumtumia uwe makini huko na ndio yuko anafanya kitu kibaya. Wewe unamlinda mwanaume kwa maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia ni lazima mwanamke uwe mtii. Hili alishalifundisha sana mtumishi wa Mungu. Lazima uwe mtii, lakini naomba tu niongezee kidogo. Neno la Mungu linasema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu na enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naomba nigusie kote kote. Jamani, upendo sio kuongea kwa mdomo. Upendo ni vitendo. Yaani huwezi ukawa unaniambia kwamba labda mume wangu ananiambia ananipenda, ananipenda, lakini hanihudumii. Huo sio upendo. Lakini nikiona kama hivi anaponihudumia, kweli hata nikisimama mbele zenu nasema mume wangu ananipenda. Sisemi kiuongo, nasema ukweli kwa sababu ni vitu ambavyo anavifanya, si ndio? Mwanaume huwezi ukawa unasema kwamba unajua mke wangu nakupenda, unajua mke wangu nakupenda, alafu nakuona kabisa una vitu ambavyo unaweza ukanisaidia na unisaidie. Huo sio upendo, unipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wababa ambao mko hapa tunawaheshimu nyie, ni vichwa, ni viongozi wa familia, lakini tunatamani kuona upendo kwa matendo. Umesikia baba? Yaani mwanamke ukitaka ajiamini, atembee njiani, sura yake imetabasamu, upendo. Na upendo wenyewe ni wa matendo. Yaani nakuona hapo una hela alafu na nina uhitaji wa kitu fulani, alafu nikuomba, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema mtu anakukata yani jibu la fasta sina. Alafu hapo hapo kuna vitu ambavyo mimi natakiwa nikufanyie, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wamama jamani, tuwatii. Tukiendelea kuwatii kwa moyo, kwa moyo watasema yeye jamani, mbona ananitii? Wacha tu niendelee kumfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Nao watabadilika kwa matendo yetu. Amen. Kwa hiyo wababa